Masalia ya mwili unaodhaniwa kuwa wa binadamu pamoja na mavazi yake yamepatikana katika eneo la hifadhi ya mamlaka ya maji SUWASA lililopo katika kata ya Mwankoko manispaa ya Singida. Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Stella Mutabihirwa amethibitisha tukio hilo na amesema jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi kuhusiana na tukio hilo.
Ni kweli mnamo tarehe 2 mwezi wa 12, yani leo majira ya saa 5 kasoro, maeneo ya kitongoji cha Darajani, kata ya Mwankoko, tarafa ya Mwankoko, wilaya ya Singida, kulipatikana fuvu linalosadikika kwamba ni la binadamu pamoja na vipande vidogo vidogo vya mifupa inayodhaniwa kwamba inawezekana ikawa ni mbavu za binadamu. Mafuvu hayo pamoja na mbavu yalipatikana kando kando ya barabara ya lami karibu kabisa na chanzo cha maji cha SUWASA. Katika uchunguzi wa eneo la tukio, baada ya polisi kufika, wakati wanakagua eneo la tukio, waliweza kupata nguo ambazo ni chakavu, vipande viwili vya kanga pamoja na gauni moja kuukuu ambalo tunahisi huenda ikawa fuvu hilo pamoja na mbavu za ambazo zinadhaniwa kwamba ni binadamu vilikuwa vimezungushiwa. Pia kando kando ya nguo kulipatikana nywele ambazo pia tunahisi ni nywele za binadamu. Baada ya kufika eneo la tukio, tuliweza kukusanya vitu vyote hivyo ambavyo tunavipeleka kwa ajili ya uchunguzi zaidi ili kuweza kubaini kwamba fuvu hilo ni la binadamu ama la, na kuweza kujua kwamba ni nani hasa ambaye amevitupa vitu hivyo katika eneo hilo, kwa sababu eneo hilo ni sehemu ambazo watu kupita ni mara chache. Kwa hiyo tunafuatilia tuweze kujua ni nani ambaye alitupa vitu hivyo na kwa nini. Hasa ambacho tunaweza kusema kwa sasa, tutoe wito kwa wakazi wote wa Singida ambao walipotelewa na ndugu zao waweze kufika ili tuweze kupata vipimo vyao, tuweze kufanya DNA kujua vinasaba kama wataendana na lile fuvu, tuweze kujua kama ni ndugu yao ama la. Siwezi kusema kwamba alifanyiwa uhalifu ama la, lakini wote ni wakazi wa Singida. Tunakumbuka kwamba miaka miwili nyuma kulitokea mafuriko pale. Kwa hiyo inawezekana labda ni mtu alichukuliwa na mafuriko akafa katika ujenzi, labda maji sasa pamekauka, ndio hivyo vitu vinatokea. Kwa hiyo yote hayo tuweze kujua kwamba ni uhalifu au la, tusubiri uchunguzi.
Mashuhuda katika tukio hilo wamesema fuvu hilo limeonekana kando ya barabara ya lami inayotoka Kindai kwenda Mwankoko, huku akiomba uongozi wa mamlaka ya maji SUWASA kufyeka miti katika eneo lililohifadhiwa ili kuondoa uwezekano wa matukio ya mauaji katika eneo hilo.
Mimi naitwa Ramadhani Shabani Nkingo, ni mwenyekiti kitongoji cha Darajani. Kwa kweli hili tukio la kusikitisha, mimi nimepigiwa simu na msamaria mwema alikuwa anarudi kutoka mjini. Nilipofika hapa nikakuta, nikashuhudia ile fuvu liko hapa. Nikachukua taratibu nikampigia mwenyekiti wa kijiji akaja. Kwa kweli hili pori limekuwa ni kama hatarishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano hawa watu wa SUWASA wangefanya taratibu wao wanafyeka hili pori. Kwa sababu hili pori sasa hivi limeanza kuleta madhara ambayo sio mazuri kwa binadamu. Nikiangalia katika kitongoji changu, mafisi yanazunguka mara nyingine mpaka saa 12 asubuhi, mpaka watoto wanashindwa kwenda shule. Yaani ili ingekuwa kuna uwezekano hawa watu wa SUWASA wangeangaliwa ili kusudi watoe hili pori.
Kwa jina naitwa Zura Athumani, ni mkazi wa Mwankoko. Na washauri wananchi wenzangu tuwe tunatoa taarifa endapo tukiona kitu kama hichi.
Naitwa Musa Richard, ni mkazi wa Mwankoko. Kwanza linasikitisha, lakini ilikuwa ni vizuri wananchi wawe tayari kutoa ushirikiano pindi wanapoona tukio kama hili. Inaonekana wazi kabisa hili eneo ukiangalia pembeni kuna vinyesi. Sasa najiuliza maswali, hivi hata wale ambao walikuwa wanaenda kufanya haja huko pembeni hawakuona hili tukio mapema? Maana yake waliona. Sasa tu mimi nitoe rai kwamba kwa wananchi, mwananchi yoyote atakayeona tukio hili mapema, basi wao wanatoa taarifa ili kuepuka usumbufu wa vyombo kama hivi kuchunguza.
Mimi naitwa Biba Juma Lyakuka, mtendaji wa kata ya Mwankoko. Tukio hili nimepokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti akinipigia simu kwamba kuna tukio liko huku, kuna fuvu limeonekana barabarani mida ya saa 4. Basi ndio tukafika eneo la tukio kujiridhisha. Tuliwakuta, ina maana tukamkuta pia na mwenyekiti wa kitongoji tukamuoji, na yeye pia alisema kwamba amepewa taarifa na Wasamaria waliolikuta hilo fuvu ndio walimpa taarifa. Kwa hiyo na yeye ikabidi atoe taarifa kwenye ngazi husika.
Jina langu naitwa Jacob Yohana Muve, mwenyekiti wa kijiji cha Mwankoko A. Mimi muda sijui, nimepata taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa kitongoji changu cha Darajani, ndio amenijulisha kwamba kuna tukio, kuna fuvu limepatikana kando ya barabara, ndio nilipoondoka kuja kushuhudia hili tukio.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde wa Wasafi News.